Sababu ya uzima na ni asante kwa sababu ya uhai. Mungu wetu na Baba wetu, ni asante kwa sababu umetosha. Kando na wewe Baba, hakuna Mungu mwingine kama wewe ambao utainuliwa, upewe heshima na utukuzwe kwa sababu wewe ni Mungu wa milele. Tunakupenda Almighty Father, tunakuinua Mighty Father, tunakuinua El Shaddai, kuinua Mungu wa majeshi, Mungu mwenye uwezo na mwenye mamlaka. Naomba Mungu wetu na Baba wetu, tunaposemesana neno lako, Baba wetu wa mbinguni, ikawa faida kwetu na kwa uzao wa tumbo letu. Mfalme, wacha Jehova El Shaddai ukaweza kutukumbuka na kuturehemu. Wanaposikiza neno hili wakiwa katika taifa letu la Kenya, wakiwa katika taifa letu la nje la Kenya, Bwana, wacha neema yako na kibali chako ziweze kuwapea ufahamu na kuwakumbuka kwa rehema zako na kwa ukuu wako. Baba, tunakuinua uliye juu ya yote, Baba uketie mbinguni, mahali pako pasiriri pasipo dhambi. Neno lako tunapoisoma Bwana, wacha ikawa Bwana wa mbinguni ya kuweza kutoa glory hii hadi glory ingine kwa uwepo wako, kwa mamlaka yako. Teka nyara kila ngome na kila anga na kila madhabahu zote ambapo si za uungu, teka nyara kuifunja kwa damu ya Kristo. Twaomba mwanzo, katikati, hata mwisho, Jehova, tukakuona Imanueli ukatukuzwa kwa ajili ya utukufu wako. Sifa zikurudia kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini.
Amen.
Amina. Naomba niwashike ugeni kwa neno ambalo ni asubuhi ya leo, ili Bwana aweze kutuongoza na kuweza kutusaidia tunaposoma katika kitabu ambalo ni cha Yakobo 2 mstari wake ni verse namba 26. Yakobo 2 verse namba 26 ndio tutakapoomba tusemesane na wewe unayesikiza ukiwa mbali, ukiwa katika taifa letu la Kenya mahali popote, na ukiwa nje ya taifa letu la Kenya, ili tuweze kusemesana vile Bwana atakapotuwezesha. Naamini kwamba itakuwa ya faida kwako na kwa uzao wa tumbo lako. Naomba niweze kusomewa na mwenye ambao atatusaidia kusoma.
Yakobo 2 mstari wa 26 inasema hivi: maana kama vile mwili
Maana kama vile mwili
pasipo roho umekufa,
pasipo roho umekufa,
vivyo hivyo na imani
hivyo hivyo na imani
pasipo matendo imekufa.
pasipo matendo imekufa. Asante. Naomba tuweze kusemezana neno la Bwana kuhusu imani na matendo. Maandiko inasema vizuri, kama vile roho pasipo mwili, roho imekufa. Sababu roho pasipo mwili, zote mbili pamoja, moja ikiwa roho ikiwa peke yake, mwili iwe peke yake, ni kumaanisha mwili imekufa na roho imekufa. Kusema aje? Roho iwezi kaa bila mwili na mwili huwezi kaa bila roho, haziwezi tenganishwa. Lazima zikae pamoja ili zikaweza kumove ama zikaweza kusaidiana, ili mtu sasa akaweza kutembea ama akaweza kuweza kusimama ama akaweza kuongea, kwa sababu zote mbili zinatembea pamoja. Maandiko inasema na hivyo hivyo imani pasipo matendo, imani pasipo matendo vile vile nayo imekufa, haiko hai, sababu ile imani haina matendo. Imani inakuwa imani sababu iko na matendo. Matendo kama gani? Uko na imani ya kwamba Bwana anafanya mambo makubwa, Bwana anainua, Bwana anaponyesha, Bwana anainua mtu. Lazima uwe ujue Mungu, ujue uwe na imani Mungu ako, na kama ako lazima uende umuombe. Uwe na imani na uchukue hatua ambayo ni ya maombi. Uwe na imani, chukua hatua ambayo ni ya kufunga, kuomba. Uwe na imani, chukua hatua ambayo ni ya kufunga, kukula na kuomba, ili uweze kusaidika katika ile imani ambayo uko nayo. Lakini huwezi kuwa na imani na umekaa mahali pale na uchukue hatua ambayo ni ya kuomba Bwana. Unataka Mungu akusaidie kitu yoyote, ni sawa uko na imani, lakini haupigi magoti uambie Bwana unahitaji akukumbuke, upige magoti uende gharama ambapo ni ya kuomba. Lazima uwe na imani, alafu ile imani uichukue katika njia ambayo ni ya kupiga magoti na kuomba, ili Bwana aweze kutoa utukufu huu hakupeleke utukufu ule mwingine. But wewe sema uko na imani na umekaa tu kwa nyumba, umekaa tu kwa nyumba na uombi, umekaa kwa nyumba usomi Bible. Lazima uchukue, uko na imani sikatai, but hii imani lazima uwe na matendo. Tendo la kwanza, uombe Mungu. Tendo la pili, soma maandiko. Tendo la tatu, enda kwa ushirika, shikana na washirika wengine. Tendo la nne, enda kanisani, enda kanisani every Sunday, shikana na washirika wale wengine ili uweze kuona ile imani. Jiko, unapoakisha jiko, unataka kupika, umeakisha jiko, unataka kupika kitu.
Kwa ile jiko ukitoa makaa moja, ukaiweka mahali pale nje, ukabakisha hizi makaa zingine kwa jiko, haya makaa ingine itazidi kuwaka. Ile makaa moja ambayo uliweka mahali pale nje itapoa, sababu umeitenganisha na zile zingine. Ile makaa hata kama unasema iko na moto, hata kama unasema kwamba iko na moto na uko na imani itawaka, hiyo makaa haiwezi ikabakia papo nje kwa peke yake. Lazima hiyo makaa ipoe, sababu haijaweza kushikana na zingine ili ikaweza kuwaka. Lazima hiyo makaa utabidi uilete kwa zingine. The same, hata kama uko na imani na umeokoza kuingia kwa ushirika, wewe unaenda uko pale nje, hauko pamoja ndani ya kanisa, iko karibu na wewe, hauko ndani ya ushirika. Lazima wewe utaenda ukisikia, unaenda ukilose hope ya Roho wa Mungu, unaenda ukilose hope, unaenda ukilose hope ya kukaa karibu na Bwana, sababu makaa wewe umeanza kutenganishwa na Mungu. Vile umetenganishwa na Mungu ama umetenganishwa na washirika wenzako, sasa unaenda kusikia hauna faith, faith yako inaenda ikikufa, uko na challenge ya maisha sababu uko peke yako. But ukiingiana na watu wale wengine, utapata ile shida ulikuwa nayo, hata wengine wako na kubwa kuliko hiyo yako. Tena utapata testimony ya vile Mungu anafanya. Sasa unakuwa sasa imani yako imeanza kupanuka. Imani yako imeanza kupanuka, imeanza kupaa sababu umeanza watu wengine. Lakini wewe umejitenga, umekaa peke yako kwa nyumba, umejitenga, hauna mtu mnaongea na yeye. Wewe unakaa peke yako. Hiyo ni imani pasipo matendo. Kuwa na imani na matendo. Imani na matendo ni gani? Imani na matendo ni lazima umove kwa washirika wengine, umove kwa watu wengine, uende ukasemezana na watu wale wengine, uende ukasemezana na wale watu wengine. Na imani na matendo ni wakati wewe unasoma mpaka Bible. Chukua nafasi, soma Bible daily. Chukua nafasi, soma Bible daily, piga magoti, omba, ambia Bwana ukumbuke na ukae karibu na Mungu, ili Mungu na yeye aweze kukusaidia, aweze kukupeleka katika njia nyingine, aweze kukupeleka katika utukufu mwingine na katika glory to glory. Sababu umekuwa nafasi ambayo ni ya kuchukua, umekuwa nafasi ambayo ni ya kuomba na kuambia Bwana aweze kukusaidia. Imani bila matendo imeweza kufa, lakini imani na matendo haijakufa. Sisi Wakristo tumekuwa na imani bila matendo. Tubadilike, tuwe na imani na matendo. Na imani na matendo, wewe hata wewe mwenyewe ukichagua matendo ile uko support kuifanya through imani, kama sasa uko na imani kwamba utaolewa na uko na imani ambayo utaoa. Uko na imani utaolewa na uko na imani utaoa. Kuna mtu ana imani ya kwamba ataoa na kuna mtu ana imani ambayo ataolewa, wale wajaolewa na wale wajaoa. Hata sisi tukioa tulikuwa na imani tutaoa, na wengine walikuwa na imani ya kwamba wataolewa. Lakini katika hiyo imani lazima utafute mke, na ndio upate mke mzuri kupitia hiyo imani, na upate bwana mzuri kupitia hiyo imani. Uko support upige magoti, uambie Bwana mke mwema hutoka kwako, na uambie Bwana hata mzee mzuri hutoka kwa Mungu, bwana mzuri hutoka kwa Mungu, mke mzuri kutoka kwa Mungu. Sasa uko na imani utapata mke, hata uko na imani utapata mume, hiyo yote sikatai, lakini lazima upige magoti uambie Bwana, nahitaji mke mzuri kutoka kwako, nahitaji mume mzuri kutoka kwako. Lakini wewe sema kwamba utapata mke mzuri, utapata mume mzuri kutoka kwa Mungu, na unapiga magoti, na wale ambao wanakwambia watakuwa unawatusi, wale ambao wanakwambia watakuwa unawapiga. Sasa hapo ni imani na matendo imekufa. Lazima upige magoti uambie Bwana, naomba unipe mke mzuri, unipe mke mzuri, unipe mume mzuri. Ni imani plus matendo ya kupiga magoti, na bado usitusiane. Sasa uambie Bwana akupee ule mtu ambao anajua ni ubavu wako. Hizo ndizo zile vitu ambao zinatuma maisha yako inaweza kubadilika. But wewe sema unakaa tu kwa nyumba, nitaolewa, ninaamini nitaolewa, ninaamini nitaolewa, ninaamini nitaolewa. How? Hiyo ni imani bila matendo, na hiyo imani bila matendo imekufa. My sister, my brother, why tuwe na imani ambao imani ziko na matendo, ili tuwe na imani ya matendo tuweze kusaidika. Kama ni boma inakusumbua, lazima uwe na imani hii boma itabadilika. Lakini hiyo hii boma ibadilike vizuri, lazima uchukue hatua ambapo ni ya kuombea hiyo boma.
Lazima uchukue hatua ambayo ni ya kuombea boma. Kufunga na kuomba, uombee hiyo boma. Uko na imani mtoto wako atasoma, lakini lazima uchukue imani, uchukue imani na matendo. Uombee huyo mtoto, uombee huyo mtoto, uombee huyo generation. Heri mtu yule ako na imani kwamba watoto wake watakuwa na anaombeaga uzao wa tumbo lake. Nani anasikiaga uzao wa tumbo lake? Anatabiria watoto wake maisha mazuri. Sijui kana kwamba heri yule ladies ama heri yule mke, heri yule ladies na yule mke ambao anaombeaga uzao wa tumbo lake. Ni imani yuko na watoto sikatai, lakini matendo anaombea uzao wa tumbo lake, anaombea uzao wa tumbo lake mahali pote huko. Imani na matendo, imani na matendo, imani na matendo. Uko na imani utapata kazi, lakini hauombei kazi. Uko na imani utapata kazi, lakini asubuhi ukiamka hauombei hiyo kazi. Heri wewe unako na imani utapata kazi na unaombea hiyo kazi. Mungu wa amani awabariki na awatende mema, kwa sababu mtaamini kwamba Mungu atawasaidia mchange, muwe na imani ambayo ni imani thabiti, imani itawapeleka glory to glory, sababu Bwana amelipa deni pale msalabani. Na hii imani ile mtakuwa nayo ni imani ya kupiga magoti na kuambia Bwana ameweza kusaidia. Imani, mkiwa na imani Bwana atafanya mambo makubwa, na imani na matendo. Hata tuombe. Bwana, ni asante kwa neno lako. Asante kwa sababu utatupea imani na matendo kwa ajili ya utukufu wako. Wote wanaposikia neno hili akiwa mbali akiwa karibu, kwa ajili kwamba imani na matendo sababu ya utukufu wako. Umesema imani pasipo matendo imekufa. Watu wana imani na matendo kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya wema wako. Neno hilo Bwana wa mbinguni anaposikia na mtu yote, akiwa mbali akiwa karibu, wacha hiyo neno ikaweza kumsaidia, ikaweza kusaidia uzao wa tumbo lake. Naombea wote wanaposikiza neno hili Baba, naombea washirika wote wanaposikiza neno hili Jehova, wakiwa mbali wakiwa karibu, Heri Shaddai Mungu wa majeshi, waje ukakutana pamoja na wao, mahitaji yao yote mfalme wa mbinguni, wote ambao ni mgonjwa, aliyo hospitalini Jehova, aliyo katika barabara Jehova, hana pesa kwenda hospitalini, wengine wako katika manyumba yao Jehova, ukaweza kuwakumbuka mfalme, ukaweza kuwarehemu Jehova, kupitia imani walio nao Jehova, waje ukawaponyesha kwa wema wako wote wanapotutazama Bwana, ukawakumbuka kwa rehemu, kwa utukufu wako you are mighty, waje ukapokea heshima na utukufu wote kwa kurudia mahali uketie Bwana, ni kwa sababu ni wako. Ni asante Jehova kwa wote wametusikiza wakiwa kanisani, wote wametusikiza wakiwa mbali, wote wakumbuka, tuwapeana mkononi mwako. Sifa zikurudia. Asante wa mighty. Kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen. Mungu amani awabariki na watende mema. Asante, bye.